Ni Deputy Governor wa Kakamega County. Karibu sana Mheshimiwa Savula.
Asanti sana gavana. Jamii waliofiwa wakiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kiongozi wetu, kiongozi wa kitaifa Baba Raila Amolo Odinga, na wale wote wamekuja kuomboleza. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Baba, mimi nina huzuni leo, huzuni mkubwa sana. Nimetumwa asubuhi na Mheshimiwa Gavana kule Ikolomani, nikapata hapa Mheshimiwa Khalwale alikuwa yuko hapa. Kuna ule mama alikuwa anauza ndizi Kakamega, akapigwa risasi ikaingia hapa ikatokea huku. Huyo mama tumeenda kuzika kule Ikolomani saa hii. Na yale yote yametendeka Kenya hii. Mheshimiwa Mawathe hapa umesema miili imepatikana kwa magunia. Mmoja wa hao wenye amepatikana kwa magunia anatoka Lugari na ni jirani yangu. Nina huzuni kabisa. Baba, mimi nina proposal moja. IG resignation ya IG is not enough. We want this IG apelekwe Hague, apelekwe ICC. This is genocide in Kenya. Mwisho kabisa, kwa sababu mimi ni mtoto wa pasta, sina maneno mingi. Tunataka the origin of the problem in Kenya tutatue. Inyende neri mbwoba, unapewa inyende kwanza ndio ukule bwoba, si ndio hivyo? Hapa Kakamega County tulikuwa tumesimama na baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni watu gani walileta UDA hapa? Ni nani alileta UDA Kakamega? You are the problem, Khalwale. You are the problem and we have to fix you. You are the problem. Don't tell us here nonsense. We'll fix you. Tutaanza kutembelea wewe Khalwale kwanza. Mungu awabariki.
Asante sana. Butere hoi! Gen Z power! Asante. Sasa naona tunaenda vizuri. Ningependa sasa kumkaribisha the former governor wa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati.
Familia ikiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, mama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wetu wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kiongozi wa Wiper, magavana wenye wako hapa wote wakiongozwa na gavana Barasa, wabunge wote na wakaazi wa Butere. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie kwa mkono ya mzee mwenye ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nimekuja hapa kutoa pole zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kutoa pole zangu kwa rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Watu wa Kakamega mnajua vizuri sana.